رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahra as-siyam 'ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allah mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi ambacho kinakuletea darsa maalum inayohusu funga ya Ramadhan. Na katika siku ya leo tutakuelezea maudhui yenye kusomeka yenye kichwa cha habari Sunanu Siyam. Tutazungumzia sunna zilizopo katika kufunga. Funga ya Ramadhan ina sunna kama zilivyo sunna nyingine katika ibada mbalimbali, na sunna hizi mfungaji wa Ramadhani yataka azijue na azitekeleze kwa kadiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyomuwafikisha. Na miongoni mwa sunna hizo at-ta'jilu al-fitri, kuwahi kufuturu muda ukifika, ni katika sunna zilizopo katika funga ya Ramadhan. Kwa hivyo inapotokezea muda umefika wa kufuturu, ima umethibiti wakati wa kisheria, inda ghurubi shams, wakati wa kuzama kwa jua, au kama tulivyozoea wakati wa muadhin wa salatul maghrib, ameadhini kwa ajili ya swala ya magharibi. Usije pale ukajichelewesha ukasema mimi nimefunga masaa yote haya, acha niendelee mpaka saa 1 saa 2 adhana ya Isha ndio ninaweza kufuturu kwa sababu bado nguvu ninazo. Kufanya hivyo si kuonyesha umwamba katika kuweza kuimudu funga, bali utakuwa umekosa sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali wasallam. At-ta'jilu al-fitri, izingatie mfungaji wa funga ya Ramadhani sunna ya kuwahi kufuturu muda unapokuwa umefika. Lakini katika nukta hiyo hiyo ya kufuturu, pia ni sunna kuzingatia aina ya kufungulia, yani kitu cha mwanzo cha kuanza kufuturu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha fatara ahadukum falyuftiru ala tamrin, mmoja wenu anapoanza kufuturu basi na afturu kwa kutumia tende. Fa in lam yajid falyuftiru ala ma, na ikiwa atakosa tende na afturu kwa kutumia maji ya kunywa. Fa innahu tahur, hivi viwili ni katika vilivyokuwa visafi. Kwa hivyo ukiisoma hadithi hii, idha fatara ahadukum falyuftiru ala tamrin fa in lam yajid falyuftiru ala ma fa innahu tahur, maana yake usije ukaftari kwa kuanza na maandazi, usije ukaftari kwa kuanza na mihogo, usije ukaftari kwa kuanza na uji. Akifuturu mmoja wenu ni sunna afturu kwa kutumia tende, na akikosa tende achukue glasi ya maji aweke maji safi ya kunywa anywe. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutueleza sunna zilizoko katika funga. Lakini miongoni mwa sunna hizo wa taakhiru suhur, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia pia na anatuelekeza kuchelewesha kula daku. Yaani hakuna uhodari katika kuwahi kula daku.
kwamba mie bwana kula saa 7 huko saa 8 saa 9 naona tabu, mie nitakula zangu baada ya salatul ishai tayari. Ama kama kuna dharura sio kitu kibaya, lakini sunna ni kuchelewesha kula daku. Tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda mbali zaidi akasema, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, chelewesheni kula daku, hakika katika kuchelewesha kula daku ndani yake kuna baraka kubwa. Kwa hivyo kama una dharura ya kutokuweza kula kwa kuchelewa, basi jitahidi kwa muda huo wa kuchelewa, walau kokwa ya tende, walau glasi ya maji, iwe ndiyo umemalizia katika kuchelewa kula kwako kwa daku. Wapenzi watazamaji, ima kama tulivyosema, sunna katika funga ziko nyingi, na kadiri siku zinavyokwenda tutakuwa tukieleza aina mbalimbali. Sehemu ya kwanza ya sunna katika funga tutaziweka katika mfumo huu. Ni kuongezee sunna mbili, na baada ya hapo tutakuwa tumeweka kikomo, tutakuwa tukiendelea kidogo kidogo kueleza katika sehemu ya pili ya sunna zilizopo katika funga ya Ramadhan. Miongoni mwa sunna hizo, al-umra, kutekeleza umra. Ibada ya umra yataka ifanywe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, yataka ifanywe katika kipindi hiki cha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maana yake hujachelewa. Fanya mawasiliano na taasisi mbalimbali zinazowapeleka watu umra, tenga bajeti yako kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada yako ya umra katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na sunna ya mwisho ambayo tutainukuu katika sehemu ya kwanza ya sunna katika funga ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuelekeza, al-iktharu du'a, kukithirisha kufanya dua. Kukithirisha kufanya dua katika kipindi kama hiki ni sunna ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na ametukokoteza tuweze kufanya hivyo. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, niendelee kukuhusia na kukuomba usiache kufuatilia vipindi hivi ambavyo vinakujilia kwa anwani funga ya Ramadhan, na ili aweze kukufikia mengi usiache kusubscribe channel yetu ili yanapojiri na wewe uweze kuyapata wakati huo huo. Lakini pia kule katika ukurasa wetu wa Facebook usiache kwenda kushare na kulike, na katika ukurasa wetu wa TikTok usiache kwenda kushare na kulike, na katika ukurasa wetu wa Instagram usiache kwenda kushare na kulike. Kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yoyote mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.